Uwanjani imeonekana kutoridhishwa na baadhi ya matokeo ambayo yametokea. Ni kweli kile ambacho mnakiangazia upande wenu?
Sijakusikia unasema?
Nasema wakati mnaondoka uwanjani mlikuwa mnaonekana baadhi ya mashabiki wameonekana kutoridhishwa na matokeo ya refarii. Ni kweli kwa anatendea haki?
Hiyo ni kweli kwa sababu bado katika ligi yetu ya Tanzania bado waamuzi imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu ukiangalia waamuzi wetu kwa upande wa pembeni hawawezi kumsaidia mwamuzi wa kati, kwa sababu mwamuzi wa kati alitegemea kupata msaada kutoka kwa mwamuzi wa pembeni, lakini waamuzi wa pembeni ndio wanatuangusha sana sana, kwa sababu ile ilikuwa ni offside, yeye hajaona na mwamuzi wa kati hajaona. Kwa hiyo najikuta inatutia changamoto sana, lakini sisi tumeridhika kwa sababu wamebebwa. Haina shaka na kikosi chetu tunajipanga vizuri na tunaamini msimu tunauanza vizuri, hatuna shaka kabisa.
Wakati mmeanza kipindi cha kwanza, dakika 20 za kwanza mmetawala mchezo, unafikiri sehemu gani wenzenu walibadilika na wakawini kutengeneza nafasi na hatimaye wakatoka na ushindi?
Wenzetu wako bora vizuri, ukiangalia kati na pembeni, kwa hiyo inajikuta kwamba
Wa Yanga wachezaji wote wapo vizuri. Sisi tumesajili wachezaji wachache. Simba wamesajili timu nzima wameongeza wapo. Sisi ni wale wale. Wetu madogo madogo tu wa kawaida, kina Chama, wakina Dube, sio wengi, maana ya kawaida tu wale.
Utofauti wa kipindi cha kwanza na cha pili ulikuwa wapi kwa upande wako, umeuonaje?
Tulikuwa tunawasoma mchezo kwa tuangalie wanakujaje, wasa wanafunguka, walikuwa wanataka kufunguka. Basi tukawaangalia, tukawachungulia, tukawachezea goli moja, inatosha.
Mnasema kwamba kocha wa Simba hatofika Nyerere Day, ina ukweli kauli?
Yule anaondoka kwenye idea afiki.
Kwa nini? Wakati kikosi ni bora.
Hii ndio mwanzo na ligi bado. Atakuta anaondoka mapema kabla Nyerere Day.
Kwa kikosi chako ulivyokiona ligi kuu tunaondoka na kombe au inakuwaje?
Naam.
Kwa kikosi chako ulivyokiona ligi kuu
Ubingwa wetu, huu kombe letu sio hili mpaka mara 20, mara 35.
mara 30.
Yaani hii 2024 na 25 na 26, 27 mpaka na 30. Sio mabingwa.
Tumuongelee kidogo Profesa Pacome, kwa upande wako umemwonaje?
Pacome pia anajua, sema kwa hiyo jamaa kucheza Yanga basi tu, ila kucheza Ulaya. Anajua mpira.
Mchezo Ulaya?
Anajua mpira.
Ah bwana.
Anajua sana. Maana anawavuta na akimtaka kama unapomwona Messi anapoteleza. Wao wanahangaika, mtu anaondoka. Leo wamchukue maamuzi upande wao.
Mwamuzi upande wao?
Wapo upande wao katujuma penalty, faul za jiga cheza toi, yani refa leo ndio upande wao kamwasaidia sana.
Ah, shukrani sana.
Asante sana.